E bana, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Of course mimi naitwa Jimmy. Of course kila siku tunakuwa pamoja, lakini leo ni siku nyingine tena. Naweza nikasema it's a beautiful day. Tuko na mlembo mwingine. Nadhani mnamfahamu. Ni mwanadada ambaye alidance katika ile nyimbo ya Jeje. Of course naipenda sana ile ngoma kutokana na uwepo wake. Alifanya vizuri sana katika ngoma ile. Shamo, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? You are so beautiful.
Thank you.
Siri ya uzuri wako ni nini?
Ile uzuri wangu ni furaha tu unayoniona nayo hapa.
Labda kuna vipodozi vipodozi nini?
Vipodozi vipodozi vipo lakini siwezi kuwatangazia tu biashara.
Nice to meet you. Nashukuru sana kukutana na wewe, umependeza. Unawazami labda mawigi, nywele?
Mawigi ndo nywele.
Mawigi labda nguo.
Nguo ni mimi mwenyewe, hata mawigi ni mimi, ila ipo kwenye nywele lipo duka ambalo huwa naendaga kununuaga nywele zangu zote ninazovaa. Ni Zaki Hair Beauty. Yes, lakini vyote ni mimi mwenyewe.
Sasa wazamini mnakwama wapi? Mtoto mzuri kama huyu kweli hana mdhamini wa nguo, hana mdhamini wa nywele. Tunakwama wapi? E bana, leo ni siku nyingine tena tutapiga story mbili tatu. Hasa nitamani sana tupige story kuhusiana na maisha ya bidada huyu. Jina lako la Instagram ni jina ambalo lina uhalisia au kuna jina lingine ambalo lina uhalisia?
Jina langu kamili linaitwa Shamila. Yes, lakini Shamo hiyo ni swag.
Swaga.
Yes, nickname tu.
Diamond Platnumz unamzungumziaje? Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani?
Kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye yuko poa. Yes, yuko poa tu. Ila sijui kwa wengine, lakini mimi kwa upande wangu ni mtu ambaye yuko poa, hana majivuno yale, yani ile jinsi unajua ile mtu anaweza akakuona kwa sababu kwa level ambayo amefika yeye ni level kubwa. Yes, kwa hiyo unaweza kukutana naye afu akakuvimbia, yani unajua zile, lakini yeye hayuko hivyo.
Yeah.
Mimi kwangu haikuwa hivyo yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko poa na kuna baadhi ya watu wanamzungumzia tofauti ambavyo na yeye mwenyewe alivyo.
Okay.
Yes.
Umefanya kazi na Diamond Platnumz. Kitu gani ambacho umekikop kutoka kwa Diamond Platnumz ukasema huyu jamaa yuko poa sana, hichi kitu lazima na mimi nikiweke moyoni mwangu?
Ni respect katika kazi.
Respect.
Yes. Yani
Kitu gani ambacho hujatamani wewe kuwa nacho kutoka kwa Diamond Platnumz
kutoka sina jibu ya hilo swali kwa sababu hata hivyo sikumchunguza sana.
katika kipindi hichi kidogo ambacho umekuwa nacho karibu?
Yeah, sikumchunguza sana kwa sababu mimi nilikuwa yani hatukupata muda mwingi hivyo kusema mpaka nimjue yani kitu gani ambacho yeye anacho mimi sipendi na kitu gani ambacho yeye anacho mimi napenda. Kitu ambacho mimi nimekipenda kutoka kwake kulingana na kazi ambayo tulifanya ni respect katika kazi. Ni mtu ambaye kama mnakuwa kwenye kazi basi ni kazi. Yani kama mnaanza okay, action, yani serious kazi, mnafanya kazi. Lakini mkiwa kwenye story za kawaida ni story, lakini mkiwa kwenye kazi anabadilika, ni mtu mwingine tofauti akiwa kwenye kazi, yuko serious sana. Na ndio maana nafikiri hata mafanikio yake ni makubwa zaidi kwa sababu yuko serious sana na kitu ambacho yeye anakifanya.
Of course nilipenda sana ile style ukiwa unacheza katika ile ngoma. Ile style ulijifunzia wapi? Au ilikuwaje? Idea ilitoka wapi? Nani alikupa idea kwamba Shamo anacheza style hii fulani ambao Diamond kama unaona anarusha rusha mikono yake fulani? Ile style mimi nimeshindwa kuelewa ni style ya wapi. Umejifunzia wapi ile style au wazo la kufanya kitu kama kile lilitoka wapi?
Na wazo la kufanya kile kitu ilikuwa ni ya mwenyewe Diamond na idea yake ya, lakini ile baadhi ya style kama uliona video yenyewe kabisa ya Jeje, yule dada kuna baadhi ya style alikuwa anazifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoitwa pale niliambiwa ni lazima kuna baadhi ya style nizifanye ambazo yule msichana mwenyewe alizifanya, japokuwa nitaingiza ubunifu wangu, lakini kuna baadhi ya style lazima nizifanye. Kwa hiyo kuna baadhi ya style ni za yule dada ambaye alifanya kwenye ile Jeje mwenyewe, kwa sababu wao wenyewe walihitaji mimi nizifanye. Ya. Kingine hizo style nyingine ni kujiongeza tu kulingana na uwezo wangu.
Of course nakupa pongezi sana wewe kama binti wa kike. Sasa hivi unajishughulisha sana nini? Kwa sababu sasa hivi umeshakuwa na platform kubwa, jina lako lishakuwa branded. Watu wengi wanakufahamu, watu wengi wanakupenda, watu wengi wameshakuamini katika kazi.
Yeah.
Sasa hivi unajishughulisha na nini hasa nje ya kudance?
Nje ya kudance, kabla hata ya kufanya kazi na Diamond, mimi nina duka langu la nauza nguo za kike. Ya nguo za kike, urembo urembo. Yes. Ukiacha hiyo na biashara nyingine ndogo ndogo, lakini yani biashara sasa hivi ambayo iko serious sana kwangu ni hiyo ya kuhusu masuala ya nguo nguo hizo na mambo ya urembo urembo ya wasichana.
Inawezekana kutakuwa kuna mianya mingi imeweza kufunguka. Vipi labda haujapata deal lolote labda nje au safari za nje hazijaongezeka au inakuwaje kuhusiana na hiyo?
Zimeongezeka kwa kiasi chake, lakini ni surprise.
Yes, zikitokea zikishatoka mtaziona.
Hauwezi ukadokeza hata kidogo.
Zikishatoka utaziona, mtaziona.
Niliona katika Instagram account yako kuna watu wana dance dance. Umefungua labda kikundi kusema kwamba uwasaidie vijana wenzako au wewe una mipango gani kuhusiana labda na kufungua kundi? Nimeona kuna watu wana dance. Lile ni kundi lako au ikoje?
Ile ni crew yangu mimi na wenzangu inaitwa Queens. Tumejiandaa kwa kufanya wanawake wenzetu waamini kwamba wao wenyewe wanaweza bila kusimamiwa na watu. Maana sisi mara nyingi sana wanawake huwa hatuwezi kusimama wenyewe mpaka tusimamiwe na wanaume.
Yeah.
Yes, lakini sisi tumeamua kufanya kwamba tunaweza wanawake wenyewe bila ya wanaume na tunaweza kufanya kitu ambacho tukawashangaza watu wengine, yani na tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi hata ya hao wanaume wanavyovifanya. Yes, kwa hiyo ile ni kwa ajili ya wanawake tu, na kwa sasa hivi tumeanza tuko 6. Kadri siku zinavyoendelea tutazidi kuongeza watu zaidi na itakuwa kubwa zaidi ya vile ambavyo sisi, yani ambavyo nyinyi labda watu wanafikiria kwa kuitazama.
Yeah.
Yes.
Of course niliangalia performance ya Mbosso, niliona umebebwa ukadondoshwa. Ilikuwaje siku hiyo?
Ile kitu. Ile kitu ilikuwa ni noma sana, ilikasa sana ile siku, lakini kwenye kazi vitu kama vile kutokea ni kawaida. Pia ilitokea kulingana na zile nguo ambazo nilivaa. Kama walitazama vizuri waliona zile nguo zilikuwa kama na makamba hivi. Kwa hiyo Mbosso wakati ananibeba kwenye kunishusha zile nguo zikawa zimebana.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta nateleza, akaniachia yeye mbia, akashindwa kunimudu kuja kunibeba, akaniachia. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini vitu kama vile kwenye kazi ni kawaida kutokea.
Ile moment ulichukuliaje still watu wanakutizama?
Ili
Yaani mudi ya kazi ilikuwaje baada ya kutokea moment kama ile?
Mudi ya kazi haikupotea kwa sababu kazi zetu sisi kutokea vitu kama vile sometimes ni kawaida. Kuna wanaoangusha mawigi stejini ya hivyo, kuna wanao Yes, nishawahi.
Shei kuangusha wigi?
Yeah, kuna kuangusha mawigi, kuna watu wanaporomoka kwenye masteji mpaka chini, sio tu madansa hadi wasanii.
Yeah.
Yes, kwa vitu kama vile tayari tushavizoea katika kazi zetu. Kwa hiyo kinapotokea unakichukulia kwamba yani ni moja ya nasema ya changamoto ya kazi.
Changamoto ya kazi.
Kwa hiyo haikunikata sana, japokuwa mara kwanza yani ilinifanya ni kwa nini imekuwa hivi, kwa sababu haikuwa plani yetu ile.
Au kahisi labda Mbosso akana nguvu au inakuwaje?
Hamna, kwa sababu tulifanyia mazoezi mara nyingi. Tulifanya mazoezi zaidi ya wiki moja. Kwa hiyo ile tulikuwa tunairudia mara nyingi. Ni mistake tu imetokea.
Kwa ni ajali kazini.
Yes.
Of course mabinti wengi hasa mamodo ama mavideo queen wanaokuwepo katika video huwa wanalalamika sana kuhusiana na kuombwa rushwa ya ngono.
Yep.
Unalizungumziaje hilo swala kwa wasanii wakubwa labda kumwomba msanii rushwa ya ngono? Wewe kama changamoto gani kubwa sana umeshaipitia katika kazi yako?
Mimi nahisi kwenye swala hilo ni wewe mwenyewe msanii unavyoenda kufanya kazi kwa mtu.
Yeah.
Ukienda kumuonyesha kwamba unahitaji hicho kitu ni kitakuwa, lakini kama unaenda pale kwa misimamo yako, nimekuja kufanya kazi, hata yeye mwenyewe ataogopa kukuletea hizo itikadi kwa sababu anajua kwamba wewe uko serious na kile ambacho umeenda kufanya. Yes, kwa mimi haikuwahi kunitokea kwa sababu kulingana na vile ambavyo naenda kwenye kazi. Huwa naendaga na misimamo yangu kama nimekuja kufanya kazi, hata mtu akinitazama tu anagundua kabisa kwamba huyu mtu nikimletea hizi itikadi huenda ikawa mbaya au tukaharibu kazi kabisa.
Unamwona wapi Shamo baada ya miaka 3 mbele?
Yeah, I see, namuona mbali sana. Sana.
Msanii gani ambaye unatamani sana siku moja uje ufanye naye kazi? Of course wasanii wako wengi sana wanaofanya vizuri.
Ndani ya nchi ama nje ya nchi?
Nchi yoyote ile, tukianza na Bongo.
Tukianza na Bongo, msanii ambaye natamani kufanya naye kazi. Mi msanii yoyote ambaye atakuwa tayari kufanya kazi na mimi nitakuwa naye tayari kufanya naye kazi.
Una kipaji gani nje ya kucheza?
Kuigiza.
Kuigiza.
Yes.
Movie gani ushawahi kuigiza?
Sijawahi kuigiza movie ila kuna tamthilia ambayo itatoka hivi soon, nitaonekana humo.
Unaweza kutudokeza kidogo au utatu surprise?
No, mtaiona. Mtaiona, hiyo ni surprise. Sasa nitakuwa naharibu siri za watu kwa sababu hata wenyewe hawajaitangaza bado.
Okay.
Yes.
E bana, huyu anaitwa Shamo. Kuna mengi sana ambayo anaweza akazungumza kumuhusu yeye. Labda kuna lolote kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, wanakutizama. Kuna mabinti wa kike wengi sana. Kuna watu wanaitwa wadangaji, watoto wa kike. Hiyo kauli tunaichukia sana watoto wa kiume. Kwa nini mwanamke aitwe mdangaji? Unawashauri vipi mabinti wadogo, mabinti kama wewe ambao wanatamani sana kufanikiwa, angalau wafikie mafanikio ambayo unayapata wewe wakati huu?
Kikubwa kinachowaathiri ni kwa sababu wanawake wengi sana hususan wadogo kwenye lika malika yetu ni wanatamani sana kupata pesa ya haraka na hawapendi kujishughulisha, yani ile unajua Kwa hiyo wanatamani labda wanaweza wakamuona mtu fulani labda msichana pengine mwenye lika kama lao, ana drive, ana maisha mazuri. Kwa hiyo wanatamani na wao kuwa kama yule, wakati hawajui yeye alihaso vipi. Unajua Kwa hiyo wanatamani kufika yale maisha kwa haraka.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku wanajikuta wanajishushia heshima yao, ndio hivyo wanaitwa wadangaji na vitu vingine kama hivyo vinapotea katika heshima yao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wapambane sana, yani wapambane, watafute kazi ambazo zitawafanya wao wafike pale ambapo wanahitaji na sio hizo pesa za haraka kama hivyo kudanga na vitu vingine.
Mara mwisho umeingiza pesa nyingi sana katika kazi gani uliweza kuifanya?
Mara ya mwisho
Toka umeanza kazi yako ya kudance. Mara ya mwisho umeingiza pesa nyingi katika kazi yako, ni kazi gani ambayo ulifanya na ukaona kweli hii hapa imefungua mianya yangu ya kuweza kupata kazi nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
kazi ya mwisho ilikuwa ni Ujerumani. Yes. Nchi nyingi kiasi.
Tutajie hata nchi tatu tu angalau watoto wa kike wanaokutizama watamani sana kufikia mafanikio yako.
Nchi tatu: Sweden, Ujerumani, Australia.
Una management?
No.
Au una management?
Sina management.
Akitokea mtu anahitaji kukumanage,
Akikubaliana na vigezo na masharti yangu naweza kukubali.
kuna katiba ipo tayari.
Ya kwangu mwenyewe katiba yangu nayo ya mtu ambaye atataka kuja kunimanage, akikubaliana na vile ambavyo mimi nahitaji basi tutafanya kazi.
Mdada ana misimamo isee, hatari. Nini siri ya misimamo yako katika maisha yako, hasa maisha ya kazi? Labda kuna tatizo lolote lishai kutokea katika kazi zako unazozifanya mpaka ukawa na moyo huo wa kuwa na misimamo mikali sana katika kazi?
Ni kwa sababu hapa Tanzania dance ni kitu ambacho kinachukuliwa kawaida sana. Kitu ambacho mimi kinanichukiza sana. Kwa hiyo sipendi watu waichukulie hivyo kutoka kwangu. Mimi napenda kuwaonyesha watu kwamba hii dance ni kazi, ni maisha. Yani mtu unaweza ukafanya hii na maisha yako yakabadilika kabisa. Unaweza ukapata pesa kulingana hata na kumshinda hata msanii wa kuimba, msanii wa kuigiza, mchoraji, hivyo yani. Kwa hiyo natamani watu wajue kwamba hii dance waithamini na kuiheshimu na waone kama kazi. Na wasio waichukulie tu simple, wana tuchukulie tu kwamba tuna shake shake. Yani unajua zile ya sipendi hicho kitu. Kwa hiyo ndo maana naweka misimamo mikali ambayo itafanya watu waheshimu na kujua kitu ambacho tunachofanya kwamba ni cha thamani zaidi.
Sasa hivi tunaona mianya yako ya kufanya kazi nje imeanza kufunguka. Msanii gani labda wa nje ungetamani kufanya naye kazi? Ama msanii gani ambaye unatarajia kufanya naye kazi, msanii wa nje?
Msanii ambaye napenda kufanya naye kazi Beyonce.
Beyonce.
Yes, napenda sana.
Kwa nini Beyonce na sio Lady Gaga na sio mtu mwingine yoyote yule?
Ni mtu ambaye tu mimi nampenda na kumkubali sana. Kwa hiyo natamani siku moja nifanye naye kazi, yani natamani itokee siku moja, yani hey, siku sitalala, sijui itakuwaje.
Of course hiyo ni moja kati ya ndoto yako kwa mwanamke wa kike. Mwanamke wa kiume wa mbele?
Msanii wa kiume wa mbele Chris Brown.
Chris Brown.
Yes.
Hongera sana. Katika siku mbili tatu zilizoweza kupita, of course naweza kusema toka mwezi uliopita kulikuwa kuna janga la corona. Of course limekuathiri vipi katika shughuli zako? Na umeweza kumanage vipi muda wako na kufanya kazi yako katika kipindi hicho cha corona?
Corona kiukweli upande wetu sisi wasanii wengi imewaathiri, lakini sisi wasanii kwa upande wetu nahisi ni kwamba imetuathiri sana, kwa sababu kazi zetu sisi ni lazima kuwe na mikusanyiko ya watu ndio tufanye kazi. Kwa mwisho wa siku mikusanyiko imekataliwa, watu tunakaa nyumbani. Zilizokuwa zinasaidia ni zile show za online tu. Yes, unafundisha watu online, at least zile zilikuwa zinatusaidia kuendesha maisha kidogo na hizo biashara nyingine, lakini kiukweli imetuathiri, imeathiri watu wengi sana corona.
Tukiwa tunamalizia, tupo na Shamo for sure. Of course kuna mengi sana ameweza kuzungumza, kuna mengi kaweza kuzungumzia kuhusiana na vijana wengi ambao wanaishi maisha ya kuigiza, wanatamani kupata mafanikio ya haraka zaidi. Shamo, una kitu gani zaidi cha kuambia watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wanakutizama, watu ambao wanakupenda Shamo for sure?
Nawaambia kwamba wategemee vitu vizuri kutoka kwangu na sitawaangusha. Ya, na kwa wale wasichana wenzangu ambao wanapenda kudance, wasi give up. Yes, hii dance ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kufanya kitu ambacho yani umepewa. Kwa sababu dance ni kitu ambacho mtu ambaye hawezi kufanya. Yani mtu ambaye hana kipaji hawezi kufanya. Kwa hiyo kipaji ni kama baraka ambayo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tufanye kile kitu ambacho tumebarikiwa. Yes, na Tutafika mbali sana mimi nafikiri, hususan kwa sisi madansa, kwa sababu madansa wengi sasa hivi tumeamka na tumeamua kuonyesha watu kwamba hii dance ni kazi na hatupendi kudharauliwa. Kwa hiyo tunapoelekea dance itakuwa kubwa zaidi kuliko ya tulipokuwa sasa hivi. Kwa sababu pia tayari tuna umoja wa madansa tushatengeneza, tayari tuna katiba yetu na watu wako, yani tuko kwenye process za kufanya yani watu waheshimu zaidi dance na waone thamani ya hii kitu ambacho tunafanya.
E bana, shukrani sana. Leo tulikuwa na Shamo for sure. Of course nimeenjoy sana. Ni moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri. Of course nawapenda kwa kujituma kwao. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni Real Time TV. Bye bye.